فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mke ameachwa na mumewe, mume akamrejea, lakini mke akakataa na ameamua kuolewa na mume mwingine moja kwa moja. Na juu ya hayo sasa ameachika kwa huyo mume wa pili tena, ameachika na ameolewa na mume mwingine tena, na kote huko amezaa mtoto na yule mume wa pili, na yuko katika ndoa ya mume mwingine naye vile vile. Sasa nini hukmu ya ndoa hiyo, au nini hukmu ya ndoa hizo? Aljawab, almar'atu ba'da an yufariqaha zawjuha fahiya fi hukmi almu'tadda, walmu'taddatu min at-talaqi la tukhtabu wala tunkahu hatta tantahiya iddatuha. Jawabu ni kwamba mwanamke ambaye ameachika kwa mumewe, huyo anakuwa yuko katika hukmu ya mwenye kukaa eda, na mwanamke ambaye yuko katika eda basi anakuwa haposwi wala haolewi, hafungiwi ndoa kisheria. Lianna almu'tadda min at-talaqi hiya fi hukmi zawja bal hiya zawja, kwa sababu mke ambaye yumo katika eda ya kuachika, huyo anazingatiwa kuwa yuko katika hukmu ya mke, bali huyo ni mke hasa wa yule ambaye amemwacha. Maana dhalik, idha kana zawajuha kana fil idda fa innaha yakunu hukmu zawajiha batilan. Sasa ikiwa mwanamke huyu aliolewa yumo ndani ya eda, basi hukmu yake ni kwamba ndoa hiyo aliyoolewa na yule mwanamume mwingine kule, basi ni ndoa batili, haikubaliki. Wa kana zawjuha qad raja'aha wa rafadat ar-raj'a fahiya fi hukmi zawjati aidan, lianna az-zawj ahaqqu bimurajaati zawjatihi. Na kama itakuwa mume alimrejea lakini mke akakataa mwenyewe bila sababu zenye kujulikana, basi kule kurejewa peke yake tayari kunamfanya yeye kuwa ni mke hasa wa mume yule ambaye amemrejea mke huyo. Kwa maana hiyo inakuwa si katika eda tena, inakuwa ni mke ambaye yumo katika ndoa, kwa sababu rejea inamuweka mke kuwa katika hukumu zote za mke kamili, kwa kuwa kurejea hakulazimiki kwamba mke aseme nimekubali kurejewa. Faraj'atu la tastawjibu alqabul, ay qabul almar'a. Kurejea hakulazimiki kwamba mke aseme nimekubali kurejewa. Hata akisema hajakubali au akakaa kimya, inakuwa kurejea kumetimia. Wa inama ala zawji an yushhida fi raj'atihi shahidai adlin kama amara Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabih. Isipokuwa hapa mume analazimika, au katika baadhi ya fatwa kwamba inapendekezwa kwake, au katika fatwa nyingine kwamba inasisitizwa kwake mume huyo kuweka mashahidi wawili wanaume waadilifu washuhudie kwamba yeye amemrejea mkewe, kwa kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah, na shuhudisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu, na simamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo alitakiwa na anatakiwa kuweka mashahidi wawili juu ya kurejea kwake, kumrejea mkewe. Na kwa ujumla kwamba ndoa zile zote mbili ni ndoa batili, kwa sababu hazikusihi, kwa kuwa yule aliyeolewa ni mke wa mtu au yumo ndani ya eda, kwa hivyo na hukumu ile ile ya kuwa sawa Na mke wa mtu, bali ni mke wa mtu. Kwa hivyo ndoa mbili zote zile ni ndoa ambazo hazikusihi, midhali mke yupo katika hukmu ya kuwa ni mke wa mtu. Wal muhsanatu la tunkahu, ay mutazawijatu la tunkahu, liqauli llahi azza wa jal fi ti'dadi almuharramati min an-nisa wal muhsanatu min an-nisa. Na mwanamke mwenye mume kisheria haolewi, midhali yeye na mume hawezi kuwa na waume wawili wala watatu wala wanne. Mke anakuwa na mume mmoja tu kisheria. Kwa hivyo Qur'an imeeleza katika idadi ya wale ambao wameharamishwa kuolewa katika wanawake, miongoni mwao ni almuhsanatu minan nisa, ay dhawatul azwaji minan nisa, wanawake ambao wenye waume, hao hawafai kuolewa, bali wala kuposwa wala kuahidiwa kuwa akiachika aje kumuoa fulani, haifai katika sheria na imeharamika kufanya hivyo. Kwa hivyo huyo mwanamke swala lake hili na ikhtilafu baina yake na mumewe ni bora kurejeshwa katika mahakama ya kadhi ili kutazamwa namna gani walivyoachana, namna gani walivyorejeana vile vile, na misingi ya kutorejeana kwao kama itakuwa ipo, au uwezekano wa kurejeana ulikuwa haupo na mengineyo. Kwa hivyo rudi katika mahakama ya kadhi, lakini kwa ujumla ni kwamba ndoa hizo mbili si ndoa halali, midhali mwanamke huyo alikuwa yumo ndani ya eda ya kuachika au amesharejewa na mumewe, kwa maana akatoka katika eda, yumo katika hukumu ya kuwa ni mke hasa, kwa sababu rejea inaondosha hukumu ya eda. Wallahu ta'ala a'lam.